Naomba mnisikilize kwa makini sana. Mna mambo mawili nataka kuzungumza na nyinyi. Wangapi wana kalamu na karatasi? Kama wangapi wana ndoto? Wangapi wana ndoto? Kwa dakika moja, kwa dakika moja, isizidi dakika moja, andika ndoto yako, iandike kwenye kikaratasi, alafu irushe hapa tuhesabu ndoto zenu, alafu niwaambie jambo. Dakika moja, sekunde ya kwanza hii. 4, 5, 6, 7, 8, rusha 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tumesikiliza historia fupi ya mkuu wetu wa wilaya. Mmeangalia ndani ya muda mfupi nafasi alizopitia na elimu aliyoipata. Ni kwa sababu alikuwa na ndoto kama ya kwako. Watoto wangu wazuri, katika siku yangu ya kuzaliwa leo tarehe 27 mwezi wa 10, jambo muhimu unalotakiwa kufanya ni kuhakikisha hauwi mjinga na mpumbavu kama zoezi mlilofanya sasa hivi. Wanangu wazuri, hususani watoto wa kike, kama kuna kosa mmewahi kulifanya kwenye maisha yenu ni leo. Siku zote asitokee mtu yoyote akaja akakwambia tupa ndoto yako. Ndoto inashikiliwa, haitupwi. Unakaa darasani, ndoto yako ndiyo maisha yako. Mtu akikufuata akitaka kubadilisha ndoto yako unakataa. Ndoto inashikiliwa, haitupwi. Mimi nimekuja dakika moja nakwambia andika ndoto yako, tupa, unatupa. Wewe ni mjinga. Hiki ulichotupa mbele yako, hiki ulichotupa mbele yako ndio kimekufanya ukae darasani leo. Hiyo nafasi uliyokuwa nayo, kuna watu wameitafuta wameikosa. Atakuja mtu atakatisha ndoto yako kama leo unatupa ndoto huku unafurahia. Hizi ndoto mimi nitaondoka nazo zitakuwa za kwangu. Wanangu, nataka niwaambie, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa heshima ambayo mmenipatia na waalimu, nataka niwaambie watoto wangu kuhusiana na vitu vitano. Uangalie mkono wako. Mkono wako una kidole gumba.
Ni wewe. Kidole gumba kina stand kwa ajili yako. Power, energy iko kwenye kidole gumba. Kidole gumba it's you. Lakini kuna kidole ambacho Waislamu wanaita kidole cha shahada. Hiki kidole maana yake ni focus. Lazima ufocus, na ndio kidole kinachotumika kumwambia mtu kuhusiana na focus. Ukitaka kumwambia chuo cha sanaa tamasha la 40 linafanyika pale, hautumii kidole kingine zaidi ya pale. Huwezi kumwambia mtu pale, hauwezi kumwelekeza mtu kwa kidole gumba chuo cha sanaa pale. Unatumia kidole focus. Na ndio maana ukimwelekeza mtu hauwezi kumwambia chuoni pale, utakwenda straight kwamba chuo cha sanaa pale. Focus. You have to focus. Watoto wangu wazuri, zawadi kubwa nataka kuambia, unatakiwa kufocus na kilichokuleta shuleni. Focus. Kidole kinachofuata ndio kidole kikubwa kuliko vyote. Hata ukisimamisha mkono ndio kidole kinachotokeza. Maana yake hii ni brand. Brand maana yake lazima usome kwa ziada, lazima ufanye kitu kitakachokutofautisha na mwingine. Ndio maana kuna hiki kidole, maana yake lazima ujitokeze. Ukisema ufate mkumbo, ndugu yangu, hautoweza kwenda. Kidole cha focus, kidole cha brand. Brand ni wewe, lazima useme mimi walimu watanionaje kama mtoto pekee ninaifuata taratibu kanuni za shule. Ndio maana ya brand. Lazima uchomoze, walimu wakuone, shule ikuone. Kidole kinachofuata ni commitment. You have to commit yourself. Watoto wangu wazuri, without commitment you are nothing. Lazima ujicommit. Na ndio maana kidole hiki kinatumika kwa ajili ya pete. Wakristo tunavaa pete kidole hiki, Waislamu tunavaa pete kidole hiki, kwa sababu hapo ndio kwenye commitment. Ndio maana tunaambiwa wataambatana kuwa mwili mmoja mpaka kufa, kwa sababu ya commitment. Na Mungu amekiweka kidole hiki kuwakumbusha binadamu, kama hauna commitment kwenye chochote umekwisha. Sasa nataka niwaonyeshe. Kunja mkono wako namna hii, kunja na huu mwingine, unganisha hivi vidole, fanya namna hii. Unaona? Funga huku chini, kidole cha katikati kile cha brand kiingize ndani, kunja. Unaona? Bana chini, usiache hivi, bana. Chezesha kidole gumba, kinacheza kichezi. Chezesha kidole cha focus, kinacheza kichezi. Chezesha kidole kidogo, kinacheza kichezi. Chezesha kidole cha commitment, kinacheza kichezi. Kinacheza kichezi. Ndio siri ya Mungu ameweka, kwa sababu hapo ndio kwenye commitment. Kwa kutambua umuhimu wake, nimekuja na zawadi chache, lakini nitarudi tena. Nimewaletea zawadi za michezo kama nilivyoombwa, lakini pia nimewaongezea na nyavu za magoli.
Dada mkuu.
Naomba kaka mkuu na dada mkuu. Dada mkuu aanze. Piga kelele! Wii! Lakini mkumbuke kwamba mimi pia ni balozi wa nyumba ni choo, si ndio? Nimewaletea pia